Bwana, huyu ni Kioma msemaji. Ngoja nikae hapa kati hapa. Mzee wangu, Simba unaona wakiingia hatua ya fainali msimu huu?
Nawaona kwa sababu spidi waliokuwa nayo si ya kawaida. Hata goli moja ambayo tumelipata ambao watu wanaliona kwamba sio goli, huo ni mtaji. Ni mtaji kwetu na ni kianzio. Tuna maana kwamba tutakapofika kule tutafanya mambo ya ukweli, kwa sababu yule ni mdogo wetu yule, sisi tuko juu. Na haturudi nyuma. Na imani vijana wangu akina Kamara, kina Shabalala, kina Kapombe watafanya mambo yao kama walivyofanya mwanzoni. Amen.
Bwana, mzee ana matumaini. Kwako vipi ndugu yangu, matumaini ya Simba kuingia fainali yapo?
Yapo kabisa na tumejipanga vizuri kabisa, na sisi tumewaambia kabisa kwamba tuko vizuri na hatumuogopi mtu. Simba ya safari hii sio mchezo brother. Simba iko vizuri sana brother. Sisi tunafika mpaka fainali brother.
Mnavunja rekodi ya watani wenu?
Sisi tunafika fainali na tunawaambia kabisa kombe linakuja hapa.
Kombe linakuja tena mzee.
Kombe linakuja hapa brother.
Bwana, mashabiki wa Simba wana imani kubwa sana. Mashabiki wa Simba wana imani kubwa sana. Bwana, wana imani na Simba?
Hapana, mimi sio Simba. Mimi sio Simba.
Una imani na Simba?
Sina imani naye hata kidogo.
Simba anaingia fainali aingie?
Hawezi. Achana, hawezi.
Yaani hawezi kiaje sasa?
Hawezi.
Kiaje?
Atoboi. Hebu mwelekeze.
Wewe utakuwa ni Yanga eh?
Mimi ni Yanga ndio, dam dam. Ila siwezi nikaendelea Simba ingie finali hata kidogo.
Yaani huwezi, lakini si maendeleo ya taifa.
Huyu hapa. Maendeleo ya taifa vipi? Hawa wanajinadi sana. Hawa wanajinadi sana. Wanaongea sana, pepele pepele nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku.
Bana, mzee wangu kwema?
Kwema, salama.
Uko vizuri? Unaitwa nani bana?
Naitwa Ali Mgala.
Ali Mgala. Jamaa wa Yanga anasema hataki kabisa kuona Simba ikiingia fainali, yaani hataki.
Sio rahisi sana kwa mpinzani kukubali matokeo ya Simba, na sio rahisi sana mpinzani wa Simba kukubali matokeo ya Yanga. Sisi tunathibitisha kwa mwenendo ambao tunaenda nao, kwa dalili ambazo zinaonekana ziko wazi. Tumecheza mechi ya ugenini, tumecheza mechi ya nyumbani na tukapata ushindi wa 3% ambazo sisi ndo tukanazo kibindoni, na pointi tatu hizo tumesafiri, tumekwenda, tumefanya jambo na tumepokewa tukiwa na kiongozi wa taifa ambaye yeye ni balozi, ametupokea kwa amani na tumefika pale, tumefanya mazoezi. Tuna siku mbili tuweze kuingia kwenye mechi. Kitu kinachotupa matumaini ya kushinda mechi, kitu kinachotupa matumaini ya kushinda mechi ni uwezo wa wachezaji wetu.
Ni kitu gani? Uwezo eh?
Kuna Mukwala, kuna Mukwala, kuna Wa, kuna Kibu na wengineo. Shabalala ni watu ambao ni tegemezi, bila kumsahau bwana mdogo ndugu yetu Kapombe, yeye ni specialist. Mimi nampa jina, nasema kwamba ni specialist, sina shaka naye, sina shaka naye.
Huna shaka. Fainali unaingia.
Tunaingia fainali na kombe tunaleta. Kama dua zinafika popote, na sisi tutaomba dua, na tunathibitisha kwamba taarifa hizi zimfikie mama bila shaka. Taarifa hizi zimfikie Mama Samia. Kombe sisi tunaleta Tanzania, tunampelekea na tutaanza kumpelekea yeye, na hilo kombe tutalichukua, tutalifikisha makao makuu ya nchi ambapo ni bungeni, akiwemo Mheshimiwa Zungu. Tusimsahau Mheshimiwa Zungu, ni kiongozi ambaye ana hamasa, na bila kumsahau Rais wa heshima Mheshimiwa Mo, na pia tusiendelee kumsahau Mheshimiwa Karia. Karia ni rais wa soka. Hatumweki kwenye eneo la Usimba tu, yeye ni kiongozi wa mpira Tanzania. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kulea mpira wa Tanzania bila kujali hilo. Sisi tunasema kombe linakuja Tanzania, na ninazungumza tena kwamba sio rahisi shabiki wa Yanga kukubali matokeo ya Simba.
Kombe linakuja. Basi nakuja hapo hapo. Bana anaamini bana, wewe ni shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, hao wanatoboa. Hao wanatoboa. Mimi shabiki wa Yanga.
Wewe ni Yanga.
Wanasema kombe linakuja.
Kwamba wanatoboa.
Wanatoboa.
Labda watoboe masikio. Labda watoboe masikio.
Nani watoboe?
Hao jamaa zetu labda watoboe masikio kwa sababu kule huko walipokwenda kule hakuna mbuzi uwanjani.
Kule hamna mbuzi.
Kule hawaingii na mbuzi uwanjani. Sio kama hapa. Ina maana uwezo tulikuwa nao sisi au uwezo kutufikia sisi hawana. Yaani hapo shughuli yao ndio ishakwisha hapo. Kule
shughuli imeisha.
Shughuli ishakwisha. Yaani
unasema?
Ngoja kwanza muulize swali. Mashindano yale Simba tunapeperusha bendera ya Simba au ya Tanzania?
Eti ndugu yangu. Anapeperusha bendera gani?
Ya Simba, sio ya Tanzania, ya Simba. Ya Tanzania hiyo ni ya Simba.
Ana uhakika anachokizungumza?
Simba sio Tanzania. Tanzania Taifa Stars.
Simba anapeperusha bendera ya Simba Tanzania.
Ya Simba, sio ya Tanzania.
Kule ngoja subiri kwanza, subiri kwanza. Nakuuliza swali. Kule walioenda kule ni watu subiri kwanza mjomba. Mbona unakuwa na pressure?
Hebu muulize.
Eti kule imeenda bendera hii?
Ya Simba.
Subiri kwanza.
Ya Simba.
Subiri wewe. Wale waliokuwa kule ni watu wa aina gani?
Wewe sasa.
Walioenda kule kucheza mechi ile ni watu wa aina gani? Wametokea wapi? Tanzania. Kuna bendera Tanzania ujue ipo kule.
Kule wapo Simba.
Ndio maana hawa hawajielewi. Mimi nanukuu. Ngoja, mimi nanukuu. Manara alisema hivi. Mimi nanukuu. Manara alisema hivi, katika watu mashabiki ambao sio jielewa ni watu wa Yanga. Alimtoa babake na Mheshimiwa Rais Kikwete. Sawa eh? Akasema hawa hawajielewi kwa sababu gani? Sisi kule tunachokwenda kukifanya kwamba lile kombe likija hapa ni Tanzania. Hadi sasa hivi mjomba, Simba yuko nafasi ya ngapi klabu bingwa Afrika? Nafasi ya ngapi?
Nikumbushe.
Nafasi ya 4.
Ya 4 kumbe.
Nafasi ya 4, muulize. Nafasi ya 4 ujue. Yaani hawa sasa hivi wanachokifanya hawa ni figisu ambazo hazina faida.
Wanafanya figisu
Ambazo hazina faida. Unajua siku zote wanakuambia hivi, mwanzio akifanya vizuri msifie.
Mwenzio akifanya vizuri msifie. Bana
Nafasi ya 4 anacheza na mtu wa nafasi ya 20. Yaani huyo mtu anacheza naye ni nafasi ya 20 na ndio msimu wake wa kwanza kushiriki mashindano hayo. Subiri basi kwanza, wewe umeongea babu.
Kaleta nani? Mpaka Simba kuwa nafasi ya 4. Hizo takwimu kaleta nani?
Babu,
Namuuliza yeye hizo takwimu kaleta nani mpaka Simba inakuwa nafasi ya 4?
nafasi ya 20.
Wewe nakuuliza hizo takwimu za Simba kuwa vilabu bora nafasi ya 4 kaleta nani?
Kaleta nani? CAF.
Eh?
CAF.
Kwa hiyo CAF hawajielewi. Nimekuuliza swali, CAF hawajielewi.
Mimi niongee. Eh bwana, ongea naye mwenyewe peke yake. Kwa sababu mtu anacheza naye wewe.
Hawajielewi hawa.
Nafasi ya 20 na huu ndio msimu wake wa kwanza kushiriki mashindano hayo. Wao maforward hawana. Forward yeye na golikipa anapiga nje. Kuna forward hapo.
Bana, bado tuko live. Bado tuko live hapa. Tunaendelea kuzungumza hapa na wadau. Ngoja nikae hapa. Nikae hapa. Mzee wangu. Ngoja kwanza nimsalimie mzee wangu bwana. Shikamoo bwana.
Marhaba baba. Jambo.
Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Tonge Nyama kwa jina la Kijiweni.
Tonge Nyama. Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba wewe.
Ada. Bwana, mbona unanikosea heshima?
Yaani kiaje mzee wangu?
Yaani wewe ungeuliza wewe ni mshabiki gani?
Nimeona Tonge Nyama ni una vibe nikahisi wewe ni Simba. Samahani sana mzee wangu. Samahani sana mzee wangu.
Sasa je, nikikwambia sina timu?
Yaani nilivyokuona una vibe nikahisi Simba, yani kwamba una furaha.
Yaani bwana, mimi timu yangu, hebu geuza hilo gazeti kidogo. Haya maandishi unayaona?
Yanga yaweka rekodi.
Naam. Wakina Dube nani? Unawajua wewe mwenyewe. Sisi ndiko tuliko.
Sasa mzee wangu, Simba unavyowaona wanaweza kaleta kombe kweli hapa Tanzania?
Kombe la aina gani? La aina gani?
Ile wanaloshiriki shirikisho ambalo nyie mlifika finali msimu juzi.
Ujue Simba wanashiriki washindani. Hilo unalijua hilo? Yaani wanashiriki. Kushiriki ina maana kwamba wewe umealikwa tu. Lolote linaweza kutokea. Kwa sababu Simba kwanza kinachowagharimu sasa hivi hawana njaa ya magoli. Wanapata nafasi kibao kufunga magoli hawafungi. Sasa hilo kombe linakujaje bila magoli? Labda kama anapewa la mezani sawa. Wanajilisha matango pori tu ndugu yangu. Kombe la ndani limewashinda, lile kule nje ndio wapate.
Kombe la ndani lipi?
La ligi.
Kwani ligi imeshaisha?
Imeshaisha, Yanga wana kombe lao.
Kiaje yani mzee wangu?
Yaani tayari. Tayari.
Kombe mmeshabeba.
Tushabeba hili.
Ila si mtacheza na Simba ili kujihakikishia kabisa.
Yaani Simba tunaenda kama kutoa mwali. Na mechi yenyewe kwa tetesi tunaipeleka Zanzibar.
Huko huko nakupatia goli moja la mchongo lile, VAR imeyumbishwa kidogo akapewa lile goli. Kama ulivyoona wewe mwenyewe.
Kwani ile ilikuwa sio goli?
Sio goli bwana, offside ile. Unajua offside kwa sababu gani?
Ile ilikuwa offside ile.
Mtu unapokuwa na nia ya kucheza mpira ukiwa offside, hiyo offside.
Kwa hiyo pale Simba ni kama vile walibebwa, ina maana kwa tafsiri yako sasa.
Refa wakati yule mwenyewe alipata kigugumizi kwamba ili goli au sio goli. Mpaka akashawishiwa akamwambia, nenda kati waambie ili goli.
Alishawishiwa.
Shawishiwa na jamaa mmoja yule kama Msomali hivi. Tuliona, hata we mwenyewe uliona bwana. Sisi bwana tuongei mengi. Tunawaombea tu wakacheze mechi yao, wakamilishe ratiba, asivunjike mguu hata mmoja, arudi salama.
Wanaenda kukamilisha ratiba.
Lakini kombe la Afrika Kusini kule kule.
Bana mzee Tonge Nyama kutokea hapa Goba. Bana Goba kuna vyuma hapa, kuna watu wanajua soka. Nipo hapa pia na mwananchi mwingine. Huyu ni mwenyekiti. Mwenyekiti Mwenyekiti.
Yes, mimi mwenyekiti.
Bana mwenyekiti, maendeleo hayana chama. Unakubaliana kwanza na hilo?
Unasema rudia tena?
Maendeleo hayana chama, unakubaliana na hilo?
Maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama. Ni kwenye swala la maendeleo hakuna chama.
Ni kweli.
Kwa hili swala la maendeleo ya Simba hakuna chama. Ina maana wote tushirikiane kama Tanzania.
Mwandishi wa habari, mbona unachanganya madawa? Unajua maendeleo na Simba vinaingilia wapi hapa?
Si maendeleo hayana chama. Ni kwa mfano Simba akifanya maendeleo kuleta kombe.
Sasa Simba na maendeleo gani?
Yaani kwamba Simba akileta kombe si maendeleo?
Akileta, asipoleta kuna maendeleo?
Hakuna. Kwa sasa tumuombee sasa.
Tumuombee?
Wewe si Yanga tuwaombee.
Hapana. Kwanza ngoja nikwambie, mimi naitwa Filipo Mazengo, mwenyekiti wa Yanga Goba Center. Sawa? Na wanachama zaidi ya 225. Sawa bana. Ofisi yangu niisha kuita uje pale ofisini kwangu ufike. Siku zote narudia tena. Hizi palala palala, huwezi kuoa kama una pa kulala.
Yaani huwezi ukaoa kama huna sehemu ya kulala.
Kulala. Huyo mke mnamlaza wapi?
Yaani una maana gani sasa hiyo? Mbona
Yaani na maana kwamba leo hii nilikwambia siku ile tulinihoji nikakwambia Simba wakuonyeshe. Yule bwana akasema msemaji wa Simba tawi la Goba.
Msemaji wa Simba.
Naomba mimi sasa hivi tuondoke. Sawa? Naweka laki hapa. Akanionyesha ofisi ya Simba Goba hapa. Sasa hivi tuondoke na kamera yako. Akanionyesha ofisi ya Simba Goba. Akikuonyesha mimi nakupa laki. Sasa hivi hapa.
Bwana Kioma, kuna laki bwana hapa nimewekewa bwana.
Laki iko hapa.
Kanionyesha ofisi ndugu yangu.
Natoa laki hapa.
Basi tutoke huko. Simba sasa, Simba tuwazungumzie. Simba anaingia fainali mwenyekiti?
Mpira ushachezwa?
Yaani kwa wewe unavyoona Simba anaingia fainali. Mechi ya kwanza tumeiona. Wale jamaa wa South tumewaona.
Tumewaona ndio, tumewaona. Niseme mpira wa wazi, mchezo wa wazi, mpira umechezwa. Lakini Simba ana 20% ya kuingia fainali.
Wewe mwenyekiti, Simba na 20%.
Blaza, mimi nimeangalia ile mechi. Sawa.
Umeiona kitaalamu.
Yule kocha wao wa wale wa South alifanya sabu hizi tatu. Katika zile sabu tatu watu wako na ulimi na mkono. Wako ugenini wale. Dakika 84 wameshindwa kufunga goli wale jamaa. Sawa, dakika 84 walishindwa kurudisha lile goli. Lakini lile goli ukiangalia baba, nawajua mimi. Nawajua mimi.
Sawa mwenyekiti, usiwasikie nani?
Nawajua mimi.
Ongea mwenyekiti.
Alafu unaongea na mwenyekiti kwa na nidhamu. Sawa bana. Mwenyekiti akiongea wote mnakaa.
Ndio. Bana ni mwenyekiti anazungumza, tuwe na nidhamu.
Akiongea mwenyekiti mnakaa kimya.
Ndio mwenyekiti.
Sawa? Haiwezekani mwenyekiti anaongea na wewe unaongea. Takutoa nje ya kikao.
Usimtoe nje, usimtoe nje mwenyekiti. Tuzungumza mwenyekiti.
Kwa hiyo nasema hivi, Simba atajipapatua. Atajipapatua. Kwa sababu uzuri kila mtu mpira wa Afrika tunajua, kila mtu anashinda kwake, si ndio? Wao walifungwa kule na wale Waarabu wakaja akashinda mbili hapa kwa penalti. Kwa goli moja sio goli blaza.
Goli moja sio goli yani.
Sio goli. Yaani kama mtoto mmoja mchawi anamtaka, Mungu anamtaka. Dakika moja tu anafunga goli, biashara inakwisha. Na ukiangalia historia wale jamaa, fuatilia, unajua mpira watu wanaangalia tu mechi yao. Waangalia wale jamaa. Wana mechi nyingi wanashinda nyumbani kwao.
Wale jamaa wale.
Nyumbani kwao ni watu hatari, japo ni watu wa kawaida kama unavyoona Azamu kwa kule South, lakini wale jamaa wana watu wanacheza mpira. Kama unabisha, mimi naomba mechi tarehe 27. Tarehe 28 tukutane hapa.
Mimi Jumatatu nije hapa.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Ikitokea Simba ameingia fainali, mwenyekiti unasemaje?
Mimi nitawanunulia kahawa watu wote hawa.
Unasema?
Nitawanunulia kahawa watu wote hawa.
Bana kameramani unaweza kusaidia kuonesha hawa nyomi ya watu ambao iko hapa.
Saidia hiyo. Yote hawa. Kama Simba akiingia fainali, kahawa yote mimi nanunua.
Simba akiingia fainali? Simba akiingia fainali?
Watu wananunua kahawa wote.
Mimi si ni mwenyekiti.
Simba akiingia fainali?
Mimi nanunua kahawa yote hapa.
Nakuja kwako. Faza unasema Simba?
Akitinga fainali. Huu mkaa huu hapa.
Ngoja upi yani? Yaani Simba
natafuna kisado cha huu mkaa.
Simba akifanyaje?
Akitinga fainali.
Unatafuna huu mkaa?
Kisado kizima wakijaza hivi lumbesa natafuna wote.
Lumbesa.
Na kahawa hii hapa.
Faza, utaweza kweli hii kazi?
Mwaka jana niliwaambia nitatafuna ubao huu, bado upo sasa hivi.
Huyu kwanza alizungumza Simba akiingia nusu. Atafuna huyu kwanza. Namkumbusha tukiwa pale alizungumza hivi kwamba Simba akiingia nusu natafuna mkaa. Simba kaingia nusu, je, ulitafuna mkaa?
Kumbe aliweka ahadi hiyo.
Sio nusu. Nilisema fainali.
Ulisema fainali.
Nilisema fainali.
Kwa hiyo mzee, unajua hili sisi natunzwa hapa. Unajua huu ni ushahidi mzee.
Weka kwenye YouTube, X, weka Instagram, weka kote.
inawekwa
Mimi nakwambia huu mkaa wajaze kihivi kilumbesa. Natafuna wote na kahawa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ras Big Mo.
Bana Rasi, hii ahadi Rasi na kuonea huruma hii kama vile inaweza katimia.
Huruma, huruma kivipi? Anaenda wapi yule? Hawezi.
Bana mwenye kijiwe mwenyewe huyu hapa ndugu yangu unaitwa nani?
AKA Kasongo au Lobi hapa Goba Center hapa. Unanielewa?
Bana Kasongo yeye huyu hapa. Bana Kasongo.
Unajua nikwambie kitu brother. Sisi Simba pale. Sio tumesajili wachezaji waje wajitume, sio kuja kuoa Tanzania, unaelewa eh? Ndio maana mpaka sasa hivi tumefika pale pale. Na lengo letu lilikuwa nusu. Sasa tumetoboa mpaka finali tunaenda.
Kombe litakuja sasa.
Mapema baba, kwa Madiba pale wenyewe wanaomba po pale pale.
Bana huyu ni Kasongo yeye. Bana Simba anaingia finali.
Uhakika. Simba anaingia finali.
Simba anaingia finali.
Amini.
Simba wale wasauzi wanakimbia wale wakiwa kwao.
Wanakimbia kwenda wapi? Simba pale na matokeo yake. Wao kutufunga mbili, sisi tunafunga moja tunapita. Na hawana uwezo kutufunga mbili. Wakitufunga moja tunawafunga moja. Moja moja tunapita. Wakileta zao kutufunga mbili tunawafunga moja. Tunapita.
Bana bado tuko hapa, nyomi ya watu ni wengi sana mzee wangu. Kwema?
Safi bro.
Hivi Simba unavyomuona anaingia kweli finali mzee wangu?
Hapana.
Watu wameweka ahadi ngumu, wanakuambia atakula sado ya mkaa.
Ni sahihi, wameweka kwa kitu ambacho wanakifahamu.
Wewe mzee wangu wewe. Na wewe unaungana na mbona Simba anasema na goli moja mzee, Simba na goli moja.
Yaani unajua kwa sasa kinachoongeleka ni vipi? Mimi shabiki wa Yanga.
Wewe ni Yanga.
Na shabiki wa Simba anajitetea kwa upande wake. Yaani sawa sawa kwa sasa Simba wanamfariji mgonjwa ambaye anajua sasa hivi anakufa muda wowote. Kula bwana, unakula nini leo? Mtu ana madripo anapumulia mipira.
Tukulete ndizi, tukuletee chips kuku.
Tukuletee chips kuku, Ndio hicho. Sasa mtu kama umeshindwa nyumbani kwako utaweza ugenini?
Sasa Simba sikashinda sasa kwake.
Hapa ndio ilibidi ashinde.
Sikashinda.
Kashinda akaongoza.
Moja.
Basi susubiri ya huko sasa. Na yule naye anaenda kutamba kwake sasa.
Hivi Bigi, imetokea Simba amevuka. Na kauli ambayo unazungumza sura yako utaiweka wapi?
Sura yangu itakuwepo lakini sina imani kama atavuka.
Akivuka?
Hawezi.
Akivuka sasa.
Hawezi, tupo, si utakuja.
Akivuka.
Njoo hapa na mimi natafuna mkaa kama ule bwana mkubwa, tutamsaidia zile sado ziwe sita hapa.
Bwana, hebu naomba hiyo sado hiyo. Hiyo sado wewe. Simba akivuka
na mimi nitatafuna mkaa kama ule bwana, hizi sado zije sita. Yule sasa atakula ngapi sijui. Huo huo, mimi nasafishiaga meno huo.
Bwana uchebe hapa Bigi kutokea Goba. Ahadi ngumu na nzito. Bana, Bigi mimi tarehe 28 nakuja hapa.
Yaani Simba sasa wanatualika kwenye shughuli. Unajua unaambiwa kwenye kuoa, unavyotaka kuoa inabidi ujipange. Michango ni ziada. Kwa sasa Simba yani sawa sawa hapo kwenye shughuli ya kuoa. Kwa hiyo wanapita kuomba michango kwa watu. Ni kitu ambacho kigumu. Kwa hiyo sisi hafikiri tutawachangia nini? Wao wajipange wenyewe, shughuli yao waicheze kule Sauzi hawatoki.
Bana, mimi ngoja nimalize sasa na mwenyekiti hapa, msemaji wa Simba. Bana, mimi nimekuja na sado ya mkaa. Mimi tarehe 28 itabidi nirudi hapa ndugu yangu. Mashabiki wa Yanga wameweka ahadi ngumu sana. Wanakuambia Simba toboi.
Bwana wewe urudi Jumatatu na sisi wote walioongea tumewaona, tumewamaki. Sisi kama kawaida yetu mambo yalianzia kwenye robo, tukasema bana yule Almasi yule kumpindua kwa zile goli mbili kawa ngumu. Na wakamsifia Almasi ni mzuri. Kichotokea hapo hakuonekana kwenye kijiwe. Sisi tunaangalia tu tunawajua. Ila sisi sio washamba wa matokeo wala sio washamba wa game. Sio kama wao. Sisi tunauelewa mpira afu tuna maarifa na mpira, mashabiki tu wa Simba. Kwa hiyo sisi tumewaona tena hivi hivi walisema kwamba Stellenbosch na kija hapa wao jamaa kupata goli ni ngumu, ila wamekufa chuma moja hapa.
Kwa hiyo tunaenda kwao tena, hawaamini hivyo hivyo, watabaki hawaamini macho yao, sisi tunaondoka hivyo. Kwa hiyo Jumatatu sisi tumewamaki, watatafuna mkaa, watatafuna. Sasa kuna mkaa ule mgumu, acha na mkaa mwepesi wa mabua, kuna mkaa mgumu. Mimi nimeusikia kabisa. Huu mlaini huu. Huu mlaini. Tutachanga wenyewe, tutanunua makaa ya mawe. Atatafuna tu vizuri bwana.
Na inabidi watafune live. Bigi Uchebe inabidi watafune live hapa.
Kwa bwana mimi niseme kitu kimoja tu hivi. Nina imani na timu yangu, nina imani na benchi la ufundi, nina imani na Kagoma. Nina imani na ukuta wa Simba wote, Hamza, nina imani na Zimbwe, nina imani na Kapombe, nina imani na Chamou Karaboue. Nina imani na mipango yote ambayo Simba wanaenda kuitafuta South Africa. Mimi nina imani nao, usingizi napata na nasinzia vizuri tu. Ila tu sisi Jumatatu tunaenda kuipokea timu kwa bashasha, kwa tafrija kubwa, kwa mbwembwe zote, kombe tunalichukua Temeke Stereo. Na sisi tunawaambia CAF, mechi ya fainali yetu sisi na Berkane. Sisi
Kwani mmeshaingia tayari?
tushaingia after finali tayari.
Mechi yenu finali na Berkane?
Sisi mechi yetu fainali na Berkane tunaomba CAF. Simba wasipange kiingilio. Tunataka CAF wapange kiingilio wao wenyewe. Wapange wao wenyewe. Sisi saa 2 uwanja ushajaa. Tunaitaka fainali. Tuko serious brother. Tuko serious. Tuko serious kweli katika generation hii, katika kali yetu hii, sisi ndio generation ambayo tunakuishuhudia Simba ikinyanyua kombe la CAF Champions. Sisi ndio tunakushuhudia yote hayo. Na katika mwaka huu ni mwaka mzuri kweli. Yaani mwaka wenye tafrija nyingi, mwaka wenye maajabu ndio huu. Yaani ndio mwaka ambao tutaacha watu midomo wazi kaka. Yaani hawa nyuma mwiko wataliishia kuliona kombe, na tukilichukua tutapita pale kwao Jangwani. Tutakaa pale, tutafunga Kigoma siku 3. Lile duka lao la majezi ya bandia hawatafungua kaka. Wanatafuta pa kujificha. Huo ndio ukweli uliopo. Wao tumewaachia mechi, sisi hatuongea, sisi tutaongea saa 11 baada ya mpira kuisha. Hawatakuja hawa hapa.
Bwana Kioma, mimi naona kwa leo tuishie hapa kwa sababu mvua imeanza kupiga. Hapa ninayo sado hii ya mkaa. Jumatatu kama mambo yatakuwa sawa, nitaziomba hizi sado ziwe 6.